Bwana, Jumapili mtanange mkali, dabi kati ya Yanga pamoja na Simba, si ndio?
Ndio.
Tunapewa nguvu na Chief Laga lakini pia na Light tunazipata pale kwa raha tamu kabisa.
Ndio mambo yangu
Leo nimekutana na rais. Inakuwaje mwana?
fresh kama kawaida.
Kama kawa. Unakuja kumtoa fetete.
Tumekuja kugonga kitu cha biriani hapa. Ndio maeneo yetu ya kujidai kila Ijumaa na Jumapili, wala usihangaike kupiga simu, ukija hapa umetunyaka. Yeah.
Okay, Simba mchezo wa mwisho ulikuwa wa kimataifa na Primeiro de Agosto mkaweza kufuzu hatua makundi. Lakini kwa upande wa Yanga waliweza kutolewa michuano ya kimataifa. Jumapili mnakutana kwenye dabi, mechi yao, mmejiandaa vipi kama mashabiki wa Simba?
Kwanza kama sisi mashabiki wa Simba tumejiandaa vizuri na kwanza tuna imani na mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mnene wenyewe wanamuita. Tuna imani naye kubwa, mechi za dabi ameshacheza sana akiwa na timu za kawaida. Sasa Hashumu ako na timu kubwa inayotisha Afrika. Kwa hiyo tuna imani na kikosi kizima cha Simba Sports. Kwa safari hii hawatotuangusha. Unajua wakati ligi inaanza Yanga walipewa nafasi kubwa, wakaongelewa kuonekana Simba sio kitu. Sasa tumeanza kuonesha kimataifa kwamba sisi ni majianti, wao ni underdog. Sasa underdog kuna watu wanaokataa, tunaudhihirisha Jumapili. Jumapili tunaenda kuwapiga, wanapigika nyingi tu kwa sababu wana mfungaji wao wanafunga mwisho Chalinze. Si tuna Moses Phiri Generali anafunga Malawi, ukimpeleka kawaweka. Wameenda De Agosto Angola kawaweka. Hapa Dar es Salaam ndo kama anakunywa chai na mkate. Kwa hivyo watu wana mfungaji anafunga Chalinze, akitoa nje ya Chalinze kania kiruka mipaka ya Tanzania tu haoni goli ya juu mpira. Kwa hivyo ni muda wa kumdhihirishia kama sisi hapa ndio giant wa Afrika, sio Afrika tu na Tanzania. Muda sahihi wa Yanga kupigwa. Kwanza tuna hasira naye, vigezo vyote vya kumpiga tunavyo. Mechi yetu ya mwisho kushinda ilikuwa ni 2019. Hapa katikati zimepita misimu karibia mitatu. Nazungumzia kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Mchezo wa ligi kumfunga Yanga 2019. Kwa hivyo ni siku nyingi wanaongea sana. Ni muda sahihi wa kuwakata midomo na tunawatoa kwenye reli ili wakienda kucheza na Afrikiani, Afrikiani, Waarabu, hasa wale ndo Waarabu wenyewe. Hawalilali Waarabu lakini wana mashaka. Hao wanaokwenda ndo Waarabu wenyewe. Tutaenda tushawapoteza kabisa. Kwa hiyo sisi tunawapiga, ni imani ninayo.
Okay, Yanga wanaingia uwanjani wakiwa na rekodi nzuri kucheza na nyie, kwamba michezo mingi ya ligi wameshinda na mchezo wa mwisho ulikuwa Ngao Hisani wameweza kushinda goli 2-1. Nafikiri Ayubu, wewe ni shabiki ambaye mechi nyingi sana unakupa uwanjani. Sehemu gani ambayo unahisi inaweza ikawa ni kivutio, yani bato kuelekea mechi ya Jumapili, kwamba hata shabiki ukienda kuangalia mechi ukiona aina kikosi ambacho kimepangwa, basi unaona kabisa leo kuna dabi ambayo tunaenda kushuhudia, dabi ambayo nzuri.
Sehemu ya kwanza kabisa yenye bato itakuwa eneo la midfield. Kwa sababu midfield zangu sasa hivi ambazo wanazianzisha Mwalimu Juma Mgunda, unaona kuna chini kuna Putini hacheki hata siku moja. Juu kuna Muzamiru anataka kuonesha Watanzania waitambue thamani yake. Au mtu yoyote atakayecheza, hata akicheza Jonasi, eneo la kiungo naamini itakuwa sehemu ya kwanza kutufurahisha katika dabi, na eneo lingine la upande wa ushambuliaji. Upande wa ushambuliaji naamini kabisa Jenerali Phiri atafunga kwa zile beki zilivyocheza za Yanga kwa mechi za hivi karibuni, wanaruhusu magoli ya kizembe na ile mikimbio ya Jenerali Phiri naziona kabisa goli nyingi. Kwa upande wengine wa beki yetu na wao watataka, kuna mtu anayefunga mwisho Chalinze atataka kuwasumbua. Kwa hivyo ni eneo la midfield na eneo la ushambuliaji litaenda kutupa mechi nzuri sana.
Wanasema Tuisila amerudi.
Karudi lakini da hata ukimwangalia yenyewe karudi jina tu. Yule mwenyewe aliyeondokaga kipindi kile hamna mtu. Aliyerudi ni mwamba wa Lusaka, Triple C the King. Hatari. Toka amerudi yule usikii sijui dokta nani? Kumbe walikuwa na Dokta Manyaunyau, karudi daktari mwenyewe kimya, watu wamekimbia. Huyo ndo karudi. Na ninamuona kabisa mechi ya Jumapili anapiga watu mambo ya locomotive fenti. Anaingia yani da washambuliaji wa Simba Jumapili yoyote anayeanza ana goli. Mimi nina imani hiyo.
Okay, kwenye mechi iliyopita tuliona mashabiki wa Simba mlikuwa wengi sana, mlikuja uwanjani wengi sana. Mechi hii Yanga ndo anakuwa yeye yuko nyumbani. Mmejiandaa vipi kuweza kuwafunika? Yani kuja wengi yani wengi sana tofauti na mechi ambayo zilizopita za nyuma, lakini kwenye mechi ya kimataifa tunaona mashabiki wa Simba mlikuja wengi sana, lakini kwenye ligi hata ofisa habari Ahmed Ally alikuwa analalamika, anasema mashabiki wa Simba hawaji, lakini wanapata matokeo. Hii mmejiandaa vipi? Ukiwa rais wa kamati ya Lombard.
Kwanza mimi kama rais wa kamati ya Lomba tumeandaa bendi kubwa.
Litakuwa pale nyuma ya goli, chini ya skrini TV la uwanjani lile kubwa, chini yake nyuma ya goli. Yaani wale jamaa wa Al Hilal wanajiita Blue Lions wametuiga ile, ndo umeona sehemu walokando tunaokaa taifa hapo Benjamin Mkapa Lupaso. Kwa hivyo tumejiandaa kwa shamla shamla, alafu sisi mechi zote sio hizi zilizopita mbili, mechi zote za dabi sisi tunawafunika. Yaani wale ni waoga kuja uwanjani. Hasa timu yao ikipitia matokeo mabaya kuelekea dabi ndo huwa hawaji kabisa. Na naamini watu wa Simba mpaka sasa hivi wana tiketi, mimi mwenyewe ninayo, wanachama wangu kama Telomba mpaka ninavyoongea tuna tiketi. Kuna watu wanatoka Dodoma na tiketi zao tayari. Kwa hivyo kuhusu kujaza, si tutawafunika, namba ya Simba itakuwa kubwa, tutawapiga kipigo na mapato tutawapa, wao si ndio wenyeji. Tutawapa mapato, tutawapasua na kipigo uwanjani.
Hamna ngapi?
Hamna tatu. Hiyo guarantee yani. Kwa sababu nishakwambia General Phiri ana goli na mama mawili ya watu wengine na yapo. Hiyo lazima. Yaani hamna 3. Juma Mgunda 3, Nasreddine Nabi Wahed.
Full time.
Hiyo full time hiyo. Yani Simba lazima tuondoke na ushindi mnono wa kuanzia goli 3. Wakizubaa wanachukua 4 au hamsa. Ila 3 zipo.
Haina noma. Bwana Ayubu, ngoja nimalizane na Meisiana hapa. Ngoja akae hapa. Rais wewe tushamalizana. Tumalizana na Meisiana hapa kwa upande wake. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mbona umepoa?
Sijapoa, ni pozi tu.
Au umeshiba biliani na potato?
Nimeshiba ferere jamani, biliani sio anatuwekea nini hapa tumbo nde.
Okay, Jumapili ni dabi kati ya Simba pamoja na Yanga. Yanga wako nyumbani. Kwa upande wa mashabiki, mmejiandaa vipi kuipokea dabi ya Simba na Yanga?
Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Wenyewe si wenyeji, si wageni. Lakini mgeni unapoalikwa sehemu sinapiga ujipange. Zamani ndo mgeni ukienda sehemu unabweteka. Lakini sasa hivi mgeni naenda sehemu na hela zangu mfukoni. Kwamba mwenyeji atakaponipa chakula chake na bibi baadaye nimlipe. Kwa hiyo sisi Yanga, sisi ni Simba. Ila alichosema Yanga kwamba kesho kutwa sisi hatuachi salama. Wametufunga ngao ya hisani, wametufunga Kigoma. Kwa hiyo ni kama 2-3 ambazo watu kidogo zimefanyaje, zimetushtua. Hatuwezi kubweteka. Tarehe 23 Yanga wachomoke.
Chomoki.
Yes.
Kitu gani ambacho mnajiamini?
Tunajiamini kwanza, tuna kocha wetu mzawa, ujue kocha Mtanzania. Kuna kitu kimoja ambacho makocha waga wanatuferisha. Kwa mfano kama hii dabi ambayo tumecheza ngao ya hisani. Tuliona kwa upande mmoja kwamba kocha alituferisha kutokana na nini? Ile dabi kuna mchezaji ambaye ni wa kigeni ambaye amekuja, ambaye hajui dabi ni nini. Dabi inachezwa na wazawa. Yaani wazawa ukiita kina Jonas Mkude, wakina Mzamiru ambao wanajua dabi ni nini, wanacheza kwa machungu. Wewe unaweza kuleta kocha ambaye anachezesha mchezaji ambaye kaja naye yeye, anamjua kwamba huyu mchezaji mzuri, lakini bado hajua dabi. Ile game tulipoteza, lakini bado mashabiki tuliumia, hata viongozi waliumia. Ila dabi inayokuja ya kesho kutwa Yanga wakae sawa, tunawafunga.
Okay, dabi inaenda kuchezeka ikiwa Yanga anakuwa na rekodi nzuri sana kufunga kwenye baadhi ya dabi. Ushauri gani ambao unaweza ukautoa, mwalimu afanyaje? Kitu gani ambacho akitumie, mbinu gani ambazo azifanye ili muweze kuiwini dabi? Ikiwa tumeona mchezo uliopita mwalimu Zoran aliweka full mziki, Sako alikuwepo, lakini Moses Phiri tunaona hakupata nafasi. Mchezo huu unaenda kuamuliwa na double striker au atumie striker mmoja, ikiwa mashabiki mara nyingi tumeona akiwa striker mmoja huwa gampendi, mnataka double striker, lakini inatokana na game jinsi mwalimu anavyopanga. Mwalimu aende kutumia aina gani ya mchezo ili muweze kuwin?
Yaani kwa dabi ya sasa hivi kama ulivyoongea wewe, tuna kocha mzao ambaye ni Juma Mgunda. Juma Mgunda alikuwa Coast, wewe mwenyewe ni shahidi, kawasumbua sana Yanga. Fuatilia mechi zote za Juma Mgunda, rekodi yake wakati yuko Yanga, yuko Coast, Yanga waliteseka sana kupata matokeo kwa kule. Leo Juma Mgunda yuko kwenye timu nzuri, ana wachezaji wazuri wenye viwango. Kuna Moses Phiri, kuna Chama, huku kuna nani Mkude, ukiweka pembeni kuna Shabalala ambao dua moja tunachoomba dabi haitabiriki. Lakini kwa dabi ya sasa hivi sisi wenyewe tumechoka, mashabiki kama mashabiki hatuwezi kila siku Yanga atufunge mechi 2-3, haiwezekani. Dabi ya kesho kutwa Juma Mgunda mwenyewe amekaa ametafakari, japo yupo alikuwa Coast, lakini alikuwa anafuatilia mechi ya dabi, anaangalia. Kwa sababu siku ya dabi hakuna ligi kuu yote inayocheza, NBC hakuna mtu anayecheza, wote wako wanaangalia. Juma Mgunda ameangalia ile dabi ikoje na kesho kutwa anaingia kwa mbinu gani. Sisemi kwamba pange striker moja au wawili, au sio? Sio tunachotaka mfumo wake ule ule uendelee, mfumo wake wa kushambulia. Sisi Simba ni watu wa kushambulia. Kwa hiyo tunaomba mfumo wake ule ule acheze ule ule.
Yanga achomoki. Kwanza cha kwanza Yanga sasa hivi wana mastress yao wametoka nayo huko Sudani. Sawa, wameshatolewa kule, sasa hivi tumerudi huku shirikisho. Kesho utakujua wenyewe wamepanic, sisi tutatulia. Simba yuko Moses Phiri hakuachi yule. Nasemaje Diarra, sio anasema sio anadaka nini? Kesho kutwa hatumwachi salama.
Okay, tumeshuhudia mashabiki wengi sana, kwa mfano mechi ikiisha kuna zile lawama nyingi sana, wengine wanakwambia CEO hatumtaki, wengine wanakwambia kwamba wanakumbushia kwa nini Morrison aliuzwa, wengine wanasema kocha hafai. Unawaambia nini mashabiki? Yaani unawaandaa vipi mashabiki? Kwa sababu hii ni dabi, ina matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna sare, lakini pia kuna matokeo ya mengine ambayo yanaweza yakawa upande wa pili.
Yaani mashabiki kama mashabiki kakaangu, uelewa kuna mashabiki original na kuna mashabiki ambao fake tu. Leo kapata 3,000 yake kwenda uwanjani, anaingia tu pale uwanjani kuona kwa ile shabiki nini fake. Lakini kwa sisi ambao mashabiki tunapambania timu yetu. Kwa mfano timu iko Zambia, kuna basi Simba wao anatoa kwamba jamani, ndio mkashangilie timu yenu, labda nauli ni 150,000, bado hujapiga passport, sisi tu waga tunajitoa kwenda Malawi. Piga hesabu safari mpaka Malawi, ni mshabiki ambao unaumia kiasi gani? Sawa, tunatoka hapa tuna Bukoba unafungwa na Kagera. Piga hesabu Bukoba ni safari ya siku 3. Ila kuna siku ambayo shabiki nishakuwa mimi shabiki nguli. Yaani hata kama nikifungwa nasema basi. Mimi ni shabiki sichezi. Mimi ni shabiki wa mchezaji wa 12 ambao niko nje. Sawa? Pia kuna viongozi ambao wachezi. Viongozi ni sawa na mwalimu. Anakaa kabisa na nani, anakaa na mchezaji wake anamwambia jamani, leo tuna dabi. Hii ni mechi ngumu. Chezeni kwa hali na mali. Mchezaji kaenda pale kafanya vibaya, utaenda kumtoa, utamkosea nani? Sisi tunacholaumu waga ni wachezaji. Kwa sababu wachezaji ndio wamecheza nini vibaya. Maana bila mchezaji kucheza vibaya, yale matokeo tusingeyapata. Ulitaka kiongozi aingie pale akacheze. Mo utamtoa Mo aende akacheze pale? Haiwezekani. Ila ni tunachotaka kuomba kwamba wachezaji wetu wajitume, wajue kwamba sisi mashabiki ni maelfu ya mashabiki tunajitoa kwa ajili yao, kwa hali na mali. Ni bure. Ni tunajitoa kwa hali na mali. Mimi natoka nyumbani kwangu na nauli yangu na kila kitu changu na jezi yangu fulu, kwamba mpira ni furaha yangu. Naenda mchezaji anacheza vibaya. Kwa akifungwa siwezi kumlaumu nani? Kiongozi, namlaumu mchezaji. Kwa nini hajatetea nafsi yangu? Hivyo tu yani.
Okay, neno moja nikikwambia uzungumze na mashabiki wa Simba, alafu pia waambie mashabiki wa Yanga kwamba Jumapili kuna dabi.
Mashabiki wa Simba popote mlipo, Simba yetu mnaijua. Kwanza cha kwanza sisi Simba ni ya kimataifa yani. Hao wenzetu Yanga kama timu ya mkoa. Yanga ni timu ya mkoa au sio? Yanga wamezoea kucheza geti la nyuma kila siku wanaingilia hapo taifa. Ona tumecheza mechi moja nje, wameenda kufumuliwa. Je, wangetoka mbili ingekuwaje? Hata hivi sasa hivi shirikisho wameshapangiwa tarehe 2 wanakutana hapo taifa. Yanga hawajazoea mechi za nini? Za kutoka nje. Simba tulienda kuweka kambi Misri. Wakati tunaweka kambi Misri, wenyewe walikuwa wamekaa hapa da. Wanatuchora tunacheza na Green Wolves, sio wanacheza na nani? Yaani wanacheza vipira vya Ndondo Cup. Sisi tulienda Misri, sio kwamba tuna akili. Simba tunaenda kupiga kambi Misri kwa sababu tunajijua tunaenda kimataifa. Angalia sasa hivi kimataifa. Ugenini tunashinda, nyumbani tunashinda. Tunaomba kuambia wenzetu Yanga kwamba sisi tulienda kuweka kambi Misri, sio kwamba tulikuwa tuna akili. Viongozi wetu wamejua na upana kwamba Simba CAF inatakiwa ifike wapi. Au sio? Wenyewe wamezoea kucheza hapa. Haya kesho kutwa tarehe 2 wanaanzia hapa. Bado hivyo vishirikisho wanatutia aibu. Simba sisi tunaanzia ugenini na ugenini tunashinda. Tunakuja hapa nyumbani, nyumbani tunashinda. Ina maana sisi tushakuwa wazoefu wa mashindano ya nini? Ya kafu. Naomba mashabiki wenzangu wa Simba tujitoe. Kuna Moses Phiri General, kajitu kafupi fupi fulani hivi lakini mambo yake ni balaa. Ndani ya box 18 na kupiga, nje ya box na kufunga. Wana Yanga wenzangu, mechi ni yenu. Kesho kutwa sisi ni wageni, ila Simba tujaza uwanja kuliko nyie. Kipigo kiko pale pale. Msituzoee. Wana Yanga msituzoee.
Haina noma bwana, tulikuwa na Meisiana, alikuwa na anatamba kuelekea dabi ya Jumapili kati ya Simba na Yanga. Tulikuwa hapa kwa Fetete, kwa tunapata biliani, mara biliani tumeweza kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini kubwa tulikuwa tunapewa nguvu na Chief Light pamoja na Chief Premier Lager ambao wameweza kutuwezesha hapa kupiga mastori na mashabiki wa Simba wakiwaonya mashabiki wa Yanga kuelekea Jumapili, si ndio? Mimi naitwa Mane Ndimbo, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la Vimba Media. Tu follow pale Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media. Asante.